Ni nini? Leo tumekuja hapa sisi kama Young Turks na tumeshika Baba Oburu Oginga Odinga. Tunatembea kila mahali nchi yetu ya Kenya tukishikana na nyinyi vijana ili tuinue nchi yetu na uchumi yetu ya Kenya. Wangapi hapa wamekubali tutembee kama Young Turks pamoja? ODM! Wanasema ODM tuko tayari tutam. ODM tuko tayari tutam. ODM! Sasa baba alikuwa akisema kuvunjika kwa mwiko sio nini mwisho wa kupika. Sasa kwa bahati mbaya Mungu alichukua kapteni yetu Baba Raila Amolo Odinga, lakini Mungu pia alitupatia kapteni mpya wa ODM ambaye anaitwa nani? Dr. Oburu Oginga Odinga. Sasa mpira iendelee, isiendelee? Si tumepata kapteni mpya? Sasa mpira hii tuko kwa friendly match na goalkeeper wetu ni Gladys Wanga. Wangapi hapa mkubali Gladys Wanga awe nini goalkeeper? Goalkeeper Gladys Wanga anapiga mpira ndani, anapata Simba Arati. Simba Arati na mpira, Simba Arati na mpira. Unaona Manyoro anakuja, lakini Simba Arati ametenga manguka kule. Simba Arati na mpira anapatia Abu Swamad. Abu Swamad anapatia Babu Buru. Babu Buru na mpira. Babu Buru na mpira. Anaona William Ruto. Anapatia William Ruto mpira. William Ruto mpira. William Ruto mpira. Shuti! Asante sana.
Hamujambo wana Kericho, tumekuja kuwatembelea hapa leo na lengo letu ya leo ni kukuja hapa ili tuweze kusupport Daktari Oburu Oginga kwa mawili. Support ya kwanza tunayompatia Dr. Oburu ya kwamba tunamwendorse kama party leader wa ODM. Support ya pili yenye tunaomba watu wamsupport Oburu ni ya kwamba aanze mazungumzo na Rais William Ruto kuhusiana na coalition ya 2027. Tulikuja hapa tukakutana na delegates wa South Rift kutoka Bomet na Kericho, na wote leo wametukubaliana na sisi ya kuwa watatembea na party leader. Mimi nachowaambia ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga alituacha katika hii serikali. Hii serikali tuliyoko nao mnaona inazofanya yale mengi yanayofanyika na maendeleo mnaona yote, sio ni hadithi, ni vitu vya uhakika. Manyumba yanajengwa, vijana wanasaidiwa, maisha inabadilika, SHA inafanya. Ombi langu kwa watu wa Kericho, kwa sababu huyu ni kijana wenu, mnamjua huyu ni mtoto wenu, Rais William Samoei Ruto. Sisi tofauti na watu wa South Rift wote tumekubaliana ya kwamba tutamuunga mkono katika 2027. 2027 tuko na William Samoei Ruto. Hapo ndio rais alituacha. Tunaomba yeyote aliyoko hapa na vijana wote wakuwe waende wachukue ID na makura wajiandikishe, na wote wakuwe asubuhi mwezi wa 8 next year kwenye uchaguzi, kura ziishe asubuhi na mapema. Sina mengi la kuambia, ila ya kuambia tumsupport Dr. Oburu na tumsupport Rais Ruto. Na kwa hayo machache nasema asanteni sana. Mimi nikiwa naitwa Oketch Salah. Amen.
Sema tuta. Bas, kwa hivyo kujeni mbele wale ma chairman, executive committee kujeni. Hapa mbele yako ni the official wa county ya Bomet County. Kwa hivyo hao wataintroduce majina alafu waketi, alafu watu wa nne wataongea. Basi kwa hivyo watasema majina, ujitambulishe kwanza.
Yes, sasa. Kwa hivyo huyu ni chairman, huyu chairman kutoka Konoin.
Asante sana. ODM. Nikisema ODM, at least muonyeshe kuwa mmechangamka. Sasa mnajua, onyesha unajivunia hii chama. ODM. ODM. Tuko tayari. Tuko tayari. Hivyo sasa inafaa ujivunie, 1 minute. Ujivunie chama chako. Moja. Kwa majina ni Peter Chepkwony, Konoin Sub County Chair. Kwa sababu ya muda, wacha nimalizie hapo. Otherwise nilikuwa na maneno mengi. Kasmuel, karibu.
Basi, sasa wacha ni introduce. Huyu ni Patricia Chepkemoi kutoka Bomet County. Sasa asante sana. Huyu ni chair lady Bomet County, sema jina yako.
ODM. Niko na furaha siku hii ya leo kusimama mbele yenu. Pongezi sana sana. Nataka kusema ODM iko gangari Bomet. Na Wakristo wanasema even if things can change, God can never change. Si ndio? So democracy bado inasimama. Tunataka kusema tuungane pamoja. Ambia president asituonyeshe kisogo. Tumeamua kwa sababu ya baba yetu marehemu Raila Amolo Odinga. Thank you, God bless you. I'm an aspirant women rep Bomet County. Sasa kama uko hapa kama mtu ya Bomet, simama na Susan Korir Mami. Mama ni 300 degrees centigrade. Akisimama hivi na baba ni mama. Akisimama na kijana ni mama. Akisimama na msichana ni mama. Kila kitu. Piga kura kwa mama 2027. We will never change. Even walisema even things can change, God can never change. So tuko ODM. Mungu akitujali na Salah, simama na sisi. Hatutaki kusema tume lose and we lose everything. We don't want to knock the door when everything is closed. Utuangalie na utusaidie. Sasa I am behind you. Sasa nitakufuata hata mpaka sasa. Salimia Oburu. Tell him tumesimama na yeye. Na asimame kama baba. Asimame kama baba. Baba alitusaidia kwa njia nyingi. Shukrani, Mungu awabariki. Karibuni Bomet.
Basi wale napatia nafasi usiongee, sema majina na yes. Huyu ni chairman.
Kwa majina ni Charles Mutai, Chairman Chepalungu.
Asante sana. Basi na wewe?
Kwa majina ni Rono Kipkoech, Youth Leader Bomet East.
Asante sana.
Kwa majina ni Caroline Kosgei, Youth in Women Led in Chairman.
Ni Richard Rotich, Chairman Sotik Constituency.
Mimi ni Joseph Rotich, Bomet Central. Bomet Central Chairman. Asante sana mgeni wetu.
Sasa.
I'm Mr. Sigei, County Secretary.
Kibet Cheruiyot, Youth Leader, Bomet County. Asante.
Kemai Vincent, County Coordinating Committee.
Nyole Patrick, Secretary Sotik.
Donald Chepkwony, Organizing Secretary, Bomet County.
Thank you. I'm Franklin Rotich, Chairperson, Youth League Sotik Constituency.
ODM, naomba tu dakika moja niseme jambo moja. Mimi naitwa Chula Bomet East aspirant ODM. Sasa hiyo chama nilianza 2013 na bado niko ndani. I'm a life member of ODM. Na mimi naomba kiti cha bunge Bomet East kule Bomet. Alafu nitaungana pamoja na nyinyi. Sasa tuko sawa.
Asante sana.
Sasa asante sana, nashukuru Bwana Salah na kutambua. So, siku ile tulipoteza baba tulikuwa naye Nairobi. Hiyo ODM tumetuona from a very long time. Since 2007 tumepigana, but since wakati baba alisema broad based government tukakubali. Mzee mara ya mwisho tulikuwa na, I think nani can tell you, Samuel alikuwa mzee, nikamuuliza mzee, baba iko shida gani? Au si maneno tusukumane kidogo. Akasema hapana, hii bana, hii watu wa milima wamenitesa. Wamekuwa wakinidanganya ati kutokupiga kura. Sasa mzee akasema hivyo. That was the last time, the last photo tulikuwa na mzee. Akasema kabisa hapana. That's why mimi tangu siku hiyo hata Chakao we talk normally talk Mzee alisema mwenyewe niko two term. Sasa hii maneno ya NDC tunaenda kupitisha mzee, mtu akileta mchezo tutang'ang'ana hapo, tutaoshana, wacha hizo. Mimi kwanza since Ababu Namwamba tulimtoanga na nani? I was there wakati ya tulikuwa na kana commando nani, tuliteremshana mzuri. Sasa tunaomba Sifuna heshima zake, kama nataka siku hiyo ikuwe mbaya, lete hiyo mchezo, tutafukuzana hapo kabisa, tutakuja, utaona. Kana Moshi, tuko pamoja bana. Karibu Kericho. This is Kericho Bomet County, this is South Rift. Wale wajui this the delegates na tushaamua chama nangu hapa mwenyewe. Watu walikuwa walidanganywa juzi wakaitwa mkutano Nairobi. Kumbe jamaa anasema ati ni ODM, aenda kuwadanganya machama, lakini baadaye walikuja wakagundua kumbe these people wako wanataka mzee, but sisi tunasema Dr. Oburu mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Nasema two terms William Samoei Ruto. Mtu akileta mchezo hakuna kupembelezana bana. Tuko.
Ninaitwa Richard Rotich, mimi nasimamia disability Bomet County. Vile umesikia mambo ya yule nasimamia Kericho County, nikafurahi sana kwa maana you feel vile disabilities wako. Tunajua tu chairman yetu ya Bomet anaye machache kuhusu nyinyi mutembelee Bomet. Asante sana, tuko two terms tangu zamani. Mzee tuna wazee wanaye maneno ya two term. Asante sana.
Kwa majina naitwa Vincent Kipkemoi, a youth leader Bomet County. Niko tu na machache. As a youth leader, we are behind you, Salah. That is 100% assurance. You know, when Moses left, he left Joshua. And we have seen the spirit of Joshua and Moses in you through Oburu Odinga. So whatever you say, wherever you will be, we will be there. What you say, we will back you 100%. We are fully supporting you. We are only calling you, requesting you again so that you can come and visit Bomet County. There's our members whom we did not manage to come with them, all of them, but we told them that we are going to request Salah to actually come and visit us. Otherwise.